In the studio niko naye Lydia Olet, Mercy Kiminta, waanzilishi wa Kenya in the Park. Dada zangu wanaishi Uingereza na wamekuja hapa tu kuhamasisha wananchi ambao kwa kweli wanaishi nchini Kenya na wakati mwingine wanapata fursa ya kuweza kutembelea nchi tofauti. Lydia Olet, napenda jina lako Olet.
Asante.
Olet. Lydia Olet, karibu sana.
Asante.
Safari yako ya kwanza Kenya ama we ni mzaliwa na umeishi huku?
Ah, mi ni mzaliwa wa Kenya, mi mwelendo wa Kenya.
I tell you, mzalendo.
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 Ationi mwelendo.
Ati mnalendo. Mnalendo.
Mzalendo.
Okay, on that note of mnalendo. Mzalendo. Yeah, okay, ulitoka Kenya mwaka gani?
25 years ago.
Why?
Nakwambia hata sijui, sikudanganyi.
London Dream.
Ha, nilienda unajua
Uh-huh. Mm.
vile nilikuwa mdogo, unajua mi ni artist. So I'm a dancer.
Okay. Oh, really?
Yes.
Oh, okay.
I'm a dancer, tulikuwa tuna dance National Theatre pale hivyo.
Mm-hmm.
Alafu tulikuwa tunaenda Machakos kila siku kuperform.
Mm-hmm.
Kila siku nikiingia kwa matatu naangalia hivi naona ndege, nasema hiyo ndege siku moja lazima nitapanda.
Mm. Okay.
Niende huko Ulaya.
Okay.
Yeah.
So nini kilikupeleka Uingereza? You're a dancer, yes, but how did you find yourself umefika London?
Unajua nilikuwa na perform na The Mushrooms. Them Mushrooms. So kina John Katana.
No way, akina Katana. Unajua leo nilikuwa nawazungumzia John Katana. Nilikuwa naambia wasikilizaji wangu kwamba John Katana alikuwa ni jirani yangu. You know, really?
Yes, tulikuwa tunawakatikia.
Let me tell you, now that you have said that. Nakumbuka,
Dunia ndogo.
Small world.
it's a small world. Mimi nakumbuka nikitafuta visa, niko embassy. Namuona Katana ndio huyu. Nikamuuliza unafanya nini hapa? Akaniambia anaelekea Uingereza. Nikamwambia mimi pia naelekea Uingereza lakini naenda kusherehekea birthday yangu.
Eh.
That was 3 years ago. Now that you've said that, I understand. So he was coming to this festival. Oh, okay.
Yeah, so
So ulikuwa na dance kwa bendi ya Mushrooms.
nilikuwa na dance na kuimba pia. Mi na msichana mwingine rafiki yangu anaitwa Rispa, yeye yuko Dubai sasa hivi.
Okay.
So tumeenda Dubai, tumeenda Abu Dhabi, tumeenda Tanzania, tukaenda Switzerland, tukaenda London.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kufika London nikasema, sasa hapa sasa mi lazima nirudi. Alafu najua dadangu pia alikuwa London already anyway.
Okay. Mm-hmm.
Ile najua nikienda sitateseka. So nikarudi Kenya, nikafanya kazi kwa bidii, nikaambia aunti yangu nisaidie nipate ticket, mi nataka kurudi wapi?
Mm. Mm.
London. Kwa sababu huko ndio niliona vile walitu welcome.
Yeah.
Ilikuwa mzuri sana kushinda Switzerland au Dubai, hizo zote.
Okay.
Lakini London walitu welcome. Unajua Kenya ama Afrika, kama we ni dancer, wanakuangalia tu we ni nobody.
Mm. Kuna kadharau fulani.
Kuna kadharau na
Eh, ni kama
Mm.
dharau.
si kazi.
Yeah. Yeah.
Ati ule tu ni artist, ule tu ni dancer hivyo.
Yeah. Yeah.
Wanaona ati ye udance tu.
Hiyo dance tu.
Na hiyo kudance ndio inalipa rent.
Mm.
Si bora ulipe rent.
Yeah. True.
Umedance ama hujadance.
Unajimudu kimaisha kabisa.
Si ndio? Bora wewe uibi huko nje, upigi watu ngeta, una dance.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa vile nilienda London nikaona vile walitu welcome, wanapenda artist, nikasema sasa hapa ndio narudi.
Wakenya being Kenyans.
Hey.
Ukajua haya ndio makao yangu mapya.
Eh, opportunity imepatikana.
Na nikarudi.
Lydia hajakuja peke yake, Lydia amekuja na dada Mercy Kiminta Manye.
Ah, kwani we Mkamba? Manze. Manze.
No, my brain inaenda mbio. I was seeing the nta before the Mercy.
Ah, ah, okay.
Anyway, Mercy Kiminta, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru.
Okay, unasema nimejibetray.
Yeah. Eh?
Mercy Kiminta, ilikuwaje na ulijipataje Uingereza?
Mimi nilikuwa nafanya kazi na Kenya Airways, kwa hivyo nilitamani airport, nilitamani sana kazi za airport.
Mm.
Na after some time lazima pia unafikiria nitaishi hapa na opportunity ya kutravel.
Mm. Mm-hmm.
Alafu that's why nilijipata London, although nilikuwa naenda karibu kila wiki because my sister alikuwa huko.
Mm-hmm. Okay.
Alafu tena tunaenda 6 months na kurudi nyumbani.
Mm-hmm.
Kila mtu anaenda 6 months na kurudi nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini tangu 2002 niko bado narudi nyumbani 6 months.
Okay.
Yeah.
Oh, wow. So permanently unaishi
Yes, permanent. Tunaishi maanake ushaishi unapata watoto, inakuwa ngumu tena kuanza kurelocate.
uliolewa na Mwingereza ama ilikuwaje?
Mwafrika tu na watoto watatu.
Si hatuwezi wazungu.
Amwezi wazungu kwa nini?
Hapana.
Sisi damu.
Eh?
Sisi damu si wa Kenya.
Yes.
Eh?
Wa Kenya.
Kitu nyeusi.
Blood, blood. Nyeusi.
Healthy. Healthy.
So you married as well, Lydia Olet, umeolewa?
Yeah, was. But I'm not married.
Oh.
I'm a single mom, a very happy single mom of three beautiful angels.
What happened? Oh.
Niliolewa na Muruya. Unajua Waluya, Waingoho.
Waluya.
Ah, kazi ngumu.
Hakuwa anapika kuku.
Sikuwa najua kupika kuku vizuri na ile ugali ngumu.
Kuku.
Unafaa kuona sura ya Lydia akisema niliolewa na Muluya. Hiyo sura yake ameharibu. I mean, you once loved my brother.
Hakujua kupika kuku na ugali ya namba 2.
We, what happened? Unajua, wacha niseme kitu kimoja. Kuna wakati mwingine pia sisi pia kina mama huwa kidogo pia sisi tunasumbua.
Ah, najua, najua.
Unakwenda Uingereza unapata pounds kidogo, unapata ka independence kako, unajiingiza kwa vikundi kidogo, unaambiwa, you know, this is your right as a woman. Unajisahau kidogo, unaharibu ndoa yako.
Hapana, sisi hatukujisahau. Trust me. Shida ilikuwa ni unga na kuku. Tena hakuna kuku ya kienyeji UK.
Awe please come on. Hiyo sio sababu ya kuvunja ndoa.
Ah, can you imagine?
Lydia, what happened? Nini ilitokea ndoa yako ikavunjika jamani dadangu?
So unajua tu ukishafika Ulaya zile manini inaitwaje? Culture shock. Unajua mwanaume mwanamke, alafu sasa unakutana na ile life ya kizungu ile ati sasa hivi ndio vile wanaishi. But mi sikutaka kuishi hivyo, lakini sasa unajua lazima mwanaume a change. Sisi wote lazima tu change, to adapt kwa hiyo culture mpya.
Yeah.
Sasa wewe bado unataka kuishi vile ulikuwa unaishi huko Kakamega, huko kwa Waluya. Come on. Unajua sasa
So ni nini ulifanya jamani kakangu kaondoka?
mbona ni mimi ndio nilifanya, mbona si yeye?
No, wajua jinsi unavyozungumza unasema Kakamega, unataka kuishi Kakamega. Unaharibu sura.
Ugali. Ugali na kuku.
Really, really, really Lydia, ni nini kilifanyika? What happened?
Aligeuka mang'aa.
Okay.
Aligeuka mang'aa hodari.
Okay. Na wewe ukamwonyesha.
Sasa na mimi naye nikamwonyesha mimi ni msichana wa Kisumu.
Asili.
Wajua nimezaliwa Eastleigh, nikalelewa Eastleigh. Sasa ile ukora ya Eastleigh na Kisumu pamoja, ah, my dear, huwezi kuniletea.
Alafu uko Uingereza.
Ai, ala, huwezi niletea hizo.
Uko majuu.
Niko majuu, unaniletea maufala hizi kidogo kidogo hivi. Mara moja nje.
So umekuwa single kwa muda gani?
11 years.
Wow.
But I'm okay.
Anakutana na watoto wake, anawajibika.
Watoto yeye ni baba mzuri, lakini not a good husband.
Okay.
But baba hiyo nimempatia 100%.
Okay. Oh, okay.
Tena mkikosana watoto wasiingilie.
Wow.
Ya watoto waingilii.
Baba ni atakuwa baba, upende usipende. Kama bora baba awa abuse watoto.
Yeah.
You know, sio rahisi kwa kweli, you know, you're out of the country. Huyu ndio mtu mmeanza naye maisha outside the country. Alafu mnakuja mnatengana, you know, it's a bit complicated manake kule kuna familia yako, hakuna ile support system, una rafiki yako, una mama, una auntie zako, your people.
Hakuna.
So uko kwa nchi foreign, unakosana na mme wako, kuna watoto hapa. What did that do to you, Lydia?
It's so difficult kwa sababu mtoto wangu mkubwa hata kwa sababu alikuwa mkubwa already, so anaona tunagombana kila saa, unajua. Na ile tumwambia watu msikae pamoja ati kwa sababu ya watoto. Hatusemi ni watoto ni watoto. Unajua watoto wakiona kila saa mnagombana inawa mess up more kushinda saa zile wanajua, oh, mami na daddy wako pamoja, but tukitaka kuona daddy tunaweza ona daddy.
Yeah. Yeah.
Mami pia ndio huyu tunaishi naye.
Yeah.
So nilidecide, you know what, ina cause more damage kwa watoto wangu, kuna kila saa tunagombana tunagombana, afadhali aende na mimi pia niende. Sasa tangu aende, si unaona sasa kuna peace. Watoto waoni watu wakigombana. Na wakitaka kuona baba wanaona baba yao.
Nani aliamua sasa imeisha ya kuishe?
Mimi. Kwa sababu mimi ndio naona ile damage ina cause watoto.
Wow. When a woman's fed up,
It's fed up.
There is nothing you can do
Do.
I tell you, nakwambia hapa kwa hii kipindi kuna wanamuziki.
about it.
Mercy Kiminta, nije kwako.
Yes, yeah.
Story ya kwako ni gani?
Yangu ilikuwa ni mambo ya vita. Yeah, ilikuwa ni mambo ya vita sana, na vita Ulaya si kama vita hapa. Na tofauti ni vita ya mikono.
Tofauti ni ipi? Vita vita ise.
Unajua hapa I think ni kama tumelelewa kuona mwanamke akipigwa na baba anapiga mama, inakuwa ni sawa, watu wanaficha, unapata wengine wanauawa, alafu unakuwa kwa ndoa hata usemi, unateseka miaka, wengine wanauawa na watoto Wako tu na huwezi sema kitu.
Ni sawa.
Ulaya ni tofauti kabisa.
Yeah.
Manake right ya wanawake, domestic violence hiyo iko kila mahali, lakini Ulaya mambo ya kupigana hakuna, hakuna kabisa.
Alikuwa ni Mkenya?
Alikuwa ni Mkenya, yeah.
Okay. Pamoja muda gani dadangu?
Kama over 10 years.
Wow.
Yeah, over 10 years.
Watoto wangapi pamoja?
Watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Ulishindwa ukasema hiyo I can't.
Alafu shida ilikuwa watoto walikuwa wanaona, unaona, na kama vile Lydia amesema, there's no point.
Watoto walikuwa wanaona baba akikupiga.
Yeah, watoto wakiona, alafu unajua wewe mwenyewe unafikiri labda watoto hawaumii ndani. Watoto wanakuja wanabadilika wakiwa wakubwa.
Walikuwa na umri gani?
Nani watoto?
Ikifanyika watoto wako walikuwa na miaka mingapi?
I think kama 7 na 9.
Ya, watoto wakubwa.
Yeah, unaona wanajua. Alafu ilikuwa ni vita, sisi wote tunasaidiana, unaona wananisaidia.
No way.
Yeah, yangu ilikuwa mbaya mpaka kwenda hospitali. Unaona, so by the end of the day lazima
Nini kilikuwa kinachangia ulevi pengine?
ulevi na marafiki wale wafai.
Okay.
Alafu nafikiri kuna watu wale hawafai kunywa pombe kabisa. Kama ushaambiwa usikunywe pombe, ukikunywa pombe unabadilika, wacha. Maanake kama ile hasara unaenda ni more than hiyo pombe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So yangu ilikuwa tu ni vita, ikakuwa serious, government ikaingilia, na government ikishaingilia tena inakuwa mambo ingine tofauti.
Okay.
Unachagua, wanakwambia either ukae kwa marriage ama tuchukue watoto. That's it.
Wow.
Because mtoto akiwa before afikishe 18, ye yuko under the government. Mtoto si wako.
Okay.
Lazima uprotect watoto na mama.
Ukiangalia jinsi ambavyo maanake sasa wewe, I mean, unaishi Uingereza, umekuwa Mwingereza, of course not by birth, lakini ni kwamba unaishi kule katika nchi yao.
Yeah.
Ukiangalia mikakati na systems vile zinavyo endelezwa katika nchi hii, na ukiangalia jinsi kule ambavyo yanavyoendelezwa, especially tukija kwa domestic violence, unaweza kusemaje?
Yeah. Sana sana Waafrika tunaficha.
Yeah.
Tunaficha sana sana, tunaficha, inakuwa labda ni aibu, inakuwa labda mashemeji, oh, sijui nitapata bwana, watu watafikiriaje, mama yangu hataki nitoke, mwanamke ni kuvumilia, lakini unavumilia uko kaburini.
Alafu pia ni ile judgment.
Oh.
Yeah.
Unajua hapa huko hakuna judgment. Alafu tuko na so many support system.
Yeah.
Huko kuna so many support system. Kama uko na you're going through domestic violence, kuna namba unapiga, unapelekwa, unaongeleshwa, unatreatiwa kama queen.
Yeah. Wow.
Na hata bwanako hatajua mahali uko.
So the law protects the woman more.
Yes.
Yeah.
Not just the woman, kwa sababu pia kuna wanawake wengine vichwa mbaya pale wanapiga wanaume.
Wow. Yeah.
Sasa uzuri ya Ulaya wanaume pia wanasema.
Okay.
Hapa hawawezi sema kwa sababu wataanza kuchekwa. We unapigwaje na bibi, we ni fala. Unaona sasa kuna kuficha hapa nyingi sana. Alafu that's why tuna suffer more Africa in general, si Kenya peke yake.
Yeah. Okay.
Tuna suffer more kwa sababu tunaogopa, tunaficha. Bwana anapigwa hasemi.
Hatusemi. Ehe.
Yeah.
Sema tu kama bibi yako mwendawazimu anakupiga piga, sema.
Sema.
Yeah.
Unaona there's help, usifiche.
Usifiche. Yeah.
But kwa sababu sasa ile tunaongea domestic violence, najua watu wengi husema wanawake wanawake, but kuna wanaume pia wanasuffer. Na hiyo pia tunafaa ku acknowledge kuna wanaume wanasuffer.
Yeah.
Sasa uzuri ya Ulaya wote wako na help.
Yeah.
Unaona kuna help ya wanaume peke yake, kuna help ya wanawake. Unaongea. But hapa kwanza uanze kuchekwa.
Hiyo kuficha.
Inakuwa
Familia na I think nini stigma. Unaona hiyo stigma unafikiria, lakini huko kama sisi ilibidi tuhamishwe because
Serikali ilikuwa mwisha.
violence imehappen kwa hii nyumba na labda atarudi, kwa hivyo wanakuhamisha, wanakupatia mahali secret, just wewe na government wanajua.
Okay.
Okay, figa yake mtu yoyote kama yeye anaonekana kwa hiyo city tena mnahamishwa. Kwa hivyo pia sisi in a way tuna suffer because watoto watawacha shule, hawasemi goodbye to the friends, lakini wanakuuliza what do you want?
Yeah. Oh.
Unaona you want your safety? Yeah? Ama unataka kukaa tu kungoja.
Yeah.
Yeah, so kwa hivyo usaidizi iko sana sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Lydia Olet, Mercy Kiminta, waanzilishi wa Kenya in the Park Uingereza. Forum hii inanuia kuleta Wakenya kwa pamoja wakiwa kule Uingereza. Nitakuwa sasa tutakaporudi hewani watakuwa wanatuelezea mengi zaidi kuhusiana na forum hii ya Kenya in the Park wakiwa waanzilishi. Na mimi nafurahia kwamba kwa kweli unajua, a star is a star. You will shine anywhere.
Yeah.
Yani wewe ni nyota tu, utang'ara popote pale.
That's right.
And why I'm happy ni kwamba mmekwenda Uingereza and you're making a mark.
Yes.
Hey, I'm Lydia. Hey, I'm Mercy. You know what I mean, eh?
Yeah.
Africans, sisi ni Africans this yeah.
Yeah, ni Afrika. No, wait, no, wacha kusema Afrika.
Kenya.
Kenyans,
Kenyan.
Kenyans.
Kenyans. Wanaambia wasikilizaji wangu kwamba Mkenya jamani, mtupe popote pale, atang'aa tu.
Atang'aa.
Atang'aa, atasumbua. Mimi nikakuja Uingereza mtajua mjui. Itasumbua. Kitu ya kwanza nabadilisha ni kizungu.
Karibu sana kama ndio unawasha redio, nafurahi kwamba tuko pamoja. Niko naye Lydia Olet Mercy Kiminta kutoka Uingereza. Lakini ni wazaliwa Kenya, ila sasa hivi makao yao ni Uingereza. By the way, mlikuja kama before or after coronavirus?
Before.
Please, kuna sanitizer hapo nyuma, Mr.
Before. Hatuna corona, tushapimwa, hatuna corona.
Gidi. Ah, okay.
Sanitizer, tunaosha mikono. That's the most important thing.
How is it in your, okay, I almost asked in your country. Nikakumbuka nyinyi ni wa Kenya.
Ni wa Kenya.
Kuko vipi hali halisi Uingereza kabla mjarudi nyumbani?
Unajua hii corona UK imekuwa too much. Watu wengi wanakufa, watu wengi wanapatikana na corona every day. Na sasa hata sisi tulikuwa tuko hapa wiki ingine, lakini lazima tu cut nini yetu short turudi, kwa sababu Prime Minister amesema watu wote wale wako nje, British citizens, lazima mrudi kwa country ASAP.
Okay.
So that's why tunarudi, lakini hiyo corona virus, corona
Mwenye corona.
Corona. Wewe ni Mjaluo? Corona virus.
imekuwa too much, watu wengi, lakini mahali sisi tunaishi wamepata tu watu wawili wameshakuwa nayo, alafu mahali anaishi tu ni mtu mmoja, so mahali tunaishi is not that bad.
Okay. So unaishi wapi? Hata kama tujui, lakini tujue tu ni wapi.
London, London, naishi southeast in London, yeah,
London wapi? Which city? Okay.
Mimi naishi baharini.
Okay, tell you.
South End.
South End.
Nakwambia. Rangi ya bahari. So Lydia Olet, Mercy Kiminta ni waanzilishi wa Kenya in the Park Uingereza. Na forum hii inanuia kuleta Wakenya kwa pamoja kila mwaka tarehe 25, tarehe 26 mwezi wa Julai. So lengo lenyu kuwaleta Wakenya pamoja mnakusudia kitu gani?
Sana sana, kwanza lazima tukuambie kwa nini tulianza Kenya and Friends in the Park. Ilikuwa dem mmoja alijiua because of loneliness. Alikuwa peke yake, yeye mwenyewe akawacha note because alitafuta Wakenya, akatafuta nani apate Waafrika. So that's the main reason why tulianza Kenya in the Park, at least watu wapate nafasi ya kuonana, kusocialize, kujuana kama wewe ulikuja Ulaya mwaka gani.
Oh.
Watu wamepatana wengi, after wengine wameonana after 20 years wamepatana. Alafu tena the other thing ni investment, investing nyumbani. Because tuko huko lazima tukumbuke siku moja tutarudi nyumbani. Wengine wanataka kurudi nyumbani, wakuwe na manyumba zao, mashamba zao.
Yeah. Yeah.
So hapo tunachukua makampuni kutoka Kenya, kampuni zile genuine zinakuwa zinafanyiwa vetting na Ministry of Foreign Affairs.
Okay.
Wanasema hawa wako genuine, hawa wako genuine. Kwa hivyo hatutaki makampuni wezi huko wanakuja kuibia watu mashamba na manyumba za uongo. Ya tunapata bank pia zinakuja.
So mnakuja Kenya nyinyi mnakuja kufanya utafiti vizuri ndio so that you let other Kenyans wajue kwamba this is legit, eh?
Yeah. Yeah, tunaenda kwa maofisi zao, kila kitu lazima ikuwe ni legit. Yeah.
Okay.
Hakuna
Alafu pia tunakuwa supported na the embassy UK.
Okay.
Yeah.
na Foreign Affairs Office pia hapa.
Wow.
So hata tukikutana tukutani kwa hoteli sijui nini, lazima tuje kwa ofisi tuone, ah, okay, hii ni kitu genuine, wako hapa, tuulize reception na watu wamekuwa hapa for miaka muda mgapi, ndio tujue, ndio wakikuja diaspora wasibie watu, kwa sababu hiyo mambo ya investment watu waliacha kutuma pesa, kwa sababu mnatuma pesa, watu wengi wengi diaspora wameliwa pesa zao. Una
Unatuma pesa kwa ndugu yako akujengee nyumba.
Hakuna nyumba.
akujenge tena, anakutumia picha, nyumba iko,
Picha ya jirani anayejenga.
Ehe.
nyumba iko, wanakutumia mpaka na swimming pool nini, na tukapata watu wengi sana they go deep in depression, kwa sababu unajua pia Ulaya pale kuna watu wengine tunasemanga wako chini ya maji, hawana makaratasi.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa umefanya kazi kwa bidii maybe miaka 10, ukajenga, ukatuma pesa, alafu sasa unaona watu wanasema, "You know what, sitaki kukaa kwa hii country tena," kwa sababu hiyo Ulaya si mali.
Narudi nyumbani.
Okay, kuna opportunity ya kazi, lakini apart from that it's a very lonely place. Nakwambia watu wengi sana wale wana commit suicide Ulaya ni wengi kushinda hata Afrika.
Really, eh?
Yeah, alafu pia ukiangalia mbona Waafrika unaweza ona wengine maybe wanajiua kwa sababu hawana pesa, hawana nini, wana struggle. Huko wana pesa but ni loneliness ile, hauna hata mtu wa kuzungumza naye. Alafu sasa winter hata huwezi kuzungumza na mtu mmoja kwa sababu kuna baridi, kila mtu anataka kumind their own business.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So unatuma pesa nyumbani, watu wametuma, wametuma, saa zingine mwingine anasema, "Ah, hii country mi sitaki kukaa tena, acha nirudi Kenya,
Ametosheka.
Yeah.
ama nirudi hata si Kenya peke yake, Afrika in general." Akienda hakuna chochote.
Hata simu wamezima, watu hawapati tena.
Hebu niambie utafanya nini kama ni wewe?
That's it.
Yeah.
Hauna makaratasi, Umetoka hiyo country ukasema, "You know what, sitarudi hapa tena, enough is enough."
Enough is enough.
Sasa hata huwezi rudi tena kwa sababu makaratasi hauna, fingerprints wamechukua, sasa huwezi rudi kwa sababu umetumiwa mapicha, umejengewa manyumba za kuweka watu,
Yeah. Rental.
rental, alafu unapata hamna. Sasa utafanya nini? Si utajiua tu. Wengi wengi wamejiua, wengine there's so much depression.
Yeah, unaingia kwa depression.
Sasa ndio tukaona badala sasa tukuwe na hii watu wanatumia madada na mandugu na sijui nani nani marafiki, tukiwa na kitu kama hii Kenya and Friends in the Park platform, tutaenda tuchukue wale watu real people, wale wanauza hizi mavitu, tuwalete Ulaya.
Yeah.
Alafu sasa usipatie huyu na huyu pesa, sasa ni wewe na huyu mjengo developer, ni wewe na kununua land, so there is no an in between person.
Yeah,
So hiyo pia, hiyo sana sana, hiyo investment hiyo ni very important.
Okay.
Yeah.
Alafu pia nyama choma, pia tuna chakula kutoka kila nchi ya Afrika, music.
So on that day, so mnaleta artists wanakuja,
Yeah.
We normally use our local artists kwa sababu tuko na Wakenya wengi, wasanii wa Kenya
wako na talanta.
Kuna wasanii wa Kenya.
wako na talanta wengi sana.
Akothee ashakuja kwa hii forum.
Hajakuja kwa hii, ashakuja London ndio kuperform kwa One Africa inaitwa, but hajakuja kwa hii.
One African Festival.
Hii hajakuja kwa hii.
Akothee Safaris.
Yes. She's tough.
You need to bring that woman London,
Tough lady. Tunampenda.
Yeah, I know, I
jamani.
Yeah.
Wajua anapendwa.
know.
Akothee ni kama Raila, wanaompenda wanampenda, wanaomchukia
Sana sana.
Kabisa.
wanamchukia.
Amchukia.
Ehe.
So I mean, with the drama, I mean, London, surely it's so boring. Leteni Akothee for humor and unajua Akothee ni double, eh?
Ako there anytime. Na
Kwamba ana humor na pia ana muziki. So you pay fees ya double. Ah, okay. So mnaleta wasanii kutoka nchini Kenya, wanakuja kuperform huko. Now who pays these artists?
Sana sana unajua vile Lydia amesema, sisi wenyewe tuna wasanii wetu huko, alafu charity begins at home. Hata kama si home home Kenya, sisi tuna Wakenya, tuna vijana, young youth wale wanaimba, wengine wana perform.
Oh, okay.
Kama nani yule alikuwa the best, Sarah
Sarah Ikubi.
Okay.
Ikumu.
Sarah Ikumu alianza pale Kenya in the Park 20, yeah,
British Got Talent.
Yeah.
2015.
Yeah, she's Kenyan. Yeah, and then there's no point kulete like wale tunalete kama ma MC tuwalete kutoka Kenya.
Wow. Najua Gidigidi, my colleague.
Yeah. Alikuwa nini 2 years ago.
Yeah, tulishaleta Gidigidi, tumeleta James Smart na tulileta Larry Madowo.
Yeah. Okay.
So hao
Okay.
Yeah.
walikuja wakakuwa MC. So MC, we feel like it's better tukileta MC wa Kenya.
Sasa Larry Madowo vile hawezi kuongea Kiswahili, anaongea lugha gani?
Alikuwa na
Maanake huwezi
Alikuwa
mix, anafanya mix.
kuwa kwa forum kama hii na unazungumza Kiingereza.
Alikuwa na mix.
Yeah.
na mix.
When you guys meet, Kenyans in the Park, mnaongea lugha gani?
Any.
Kiswahili, Kiswahili sana.
Eh, bwana, hamwezi ongea Kizungu, si lugha
Kiswahili, yeah.
Ah, ah, Kizungu hapana pale.
yetu. Yeah. Sasa mnaona your next MC should be me.
Alafu tena come on, karibu tena sana. Sikiza, alafu tena watu kama ni Wakisii wanakutana, wanakaa kwa vikundi, Wakisii, Wajaluo, Wamasai.
Yeah. Ndio. Oh, really, eh?
Wanafanyaga hivyo.
Yeah, it's very nice.
Makabila tofauti.
Yeah.
Na sasa hiyo hakuna ukabila, ni ku embrace each other.
Ah ah.
Oh, wow.
Kuembrace each other.
Awesome.
Alafu wanatoka different cities, Manchester, Birmingham, wengine Ireland, Scotland.
Yeah.
Yeah,
Okay.
Wanatoka Belgium,
kila mahali. Yeah,
It's big, eh?
Spain, America.
it's big, yeah.
Sasa kiingilio huwa ni pesa ngapi mtu anapotaka kuja kuwa shughuli kama hii?
Kama 1,000 Kenya shillings kwa watu wazima.
Oh, wow. Okay.
Lakini kama ni kama 100 kwa under 16,
16.
Okay.
alafu 5 years and under ni free.
Okay. Vyakula vinapikwa tofauti ama there are people wanakuja, kuna caterers?
Kuna caterers.
Tunaye caterers different, like vile tunafanya, tunapatia kila nchi opportunity. Kuna Wakenya wanapika chakula ya Kenya, Watanzania, Waganda, wa Zimbabwe, wa
Ala.
Nigeria.
Oh, wow.
Nigeria. Tunajaribu kila section ya Africa ku, yeah.
Okay. So it's bringing Africans together, not just Kenyans.
It's more Kenyans,
That's why.
Yeah.
80% wanakuanga Kenyans, but 20% ni other nationalities. And the reason why, kuna Wakenya wengi wameolewa na watu wale si wa Kenya.
Okay.
Sasa ukiambia mtu ati Kenyans in the Park, mwingine anaweza kufeel, ah, basi mi si Mkenya, mi sitakikani pale.
Ala. Yeah.
Sasa that's why tumefanya Kenya and Friends. Hata vile tukipeana flyers kwa barabara, yeah, kwa barabara tunapatia mtu, "Oh, you're invited."
Oh, Kenyan friends.
Wanasema, "No, I'm not Kenya." Tunamwambia, "Hapana, ni Kenya and Friends." So wewe ni mrafiki wa Kenya?
Okay.
Haya njoo basi.
Okay.
Yeah.
Safi. Hii ni Radio Jambo, bustani la MassaweJapanni. Niko naye Lydia Olet na Mercy Kiminta. I tell you, wameweza kupeperusha bendera ya Kenya Uingereza in a big way. Na tutakaporudi hewani nitakuwa nawaachia wazungumze Kizungu tu tuwasikie. Mimi niliongeleshwa kwa simu nikamwambia, oh, by the way, Radio Jambo ni Radio Jambo is a Swahili station. So unajua ukipata mtu anazungumza Kizungu mbio, chako unakizungumza pole pole.
Sitaki tukosane hapa katikati.
Hatuwezi kosana.
Hatuwezi.
So baadaye kidogo watakuwa wanazungumziana Kiingereza. Jamani, msikie jinsi mambo yanavyokwenda kule wakiwa Uingereza. Kenya anapokwenda katika nchi tofauti, yani upweke inamfanya Mkenya kuwa na depression, anakuwa very lonely. Okay, na wakaona ni jambo la busara kwamba kila mwaka wanaleta Wakenya kwa pamoja na kusherehekea kwa pamoja tu. Lydia Olet, kando na maanake hii si kazi, okay, na una watoto watatu, ama nije kwako Masi, hii si corona.
Ah, ah.
Anyone coughing, please, 1 meter apart. Na ametoka Uingereza.
Si corona, si corona. Si corona.
Jamani,
Wacha nisonge songe
Ah, ah, si corona, si
Are you sure?
tafadhali. Nasonga songa.
corona, si corona, si corona. Ni kukohoa tu kawaida.
Nimesonga.
Persistent dry cough ndio hii.
Nimepata ndio hiyo.
Aha.
Anyway, Lydia, nasema hii si kazi, ni shughuli tu mnayofanya mara moja kwa mwaka.
Yeah.
Kwa hivyo sio kitu ambacho unaweza kusema unapata mapato yako. So unajishughulisha na nini ukiwa Uingereza? Unafanya kazi gani?
Mimi I'm into performing arts. So anything ile inafanya performing arts niko ndani. Kwanza kwa sababu mi ni mtu wa culture, naendanga shule huko Ulaya, nafundisha culture kwa watoto.
Okay.
Na nikisema culture through dancing, acting, storytelling, drumming, arts and craft, kutengeza hizi mabeads tunavanga kwa mikono, hizi za kiuno, hizo zote tunatengezanga na watoto shule.
Yeah. Naona zako ni nyingi mno, eh? Okay.
Alafu nawafundisha about Africa but more Kenya kwa sababu mi ni Mkenya, so najua more about Kenya kushinda Africa in general.
Yeah.
Alafu nawafundisha Swahili words, vitu kama jambo, asanti, karibu. Naambia mkienda nyumbani basi sasa mwambie wazazi wenyu mwafunze as well. So hiyo ni the one thing nafanya, kufunza culture.
How is it kufundisha watoto wa Uingereza wazungu?
Wazungu wanapenda kabisa.
Maanake unajua huko umezoea either ufinywe pua ama ufinywe sikio.
I think wanapenda sana because ni kitu mpya kwao.
No. Kuwafunza ni ngumu kwa sababu watoto Uingereza wako more rude. Hakuna ni I don't know how to explain. Ni wale kwa sababu huwezi wachapa,
Hawana nidhamu.
Ehe.
huwezi fanya hivi, huwezi washautia. Ati ukishout analia, ati you shouted, I'm crying.
And you being
Oh God, shut up. Wanalia, wanafanya lazima there is a way.
na we ni lelo vile unakaa.
Na mi ni lelo wa Kisumu, unajua amezaliwa Isili.
I know.
Sasa unajua lazima uwe na vile utaongelesha, unajifanya, unawapraise kila sati. Oh, you're not yourself kabisa.
Unasema you're not yourself.
Pale you're not yourself. Nikimaliza naenda nyumbani nasema oh, nikidrive naenda nyumbani nasema what the hell.
I know.
Lazima ujifanye pale kwa sababu hiyo ndio kila mtu anafanya hivyo, lazima pia ufanye.
Okay. Watoto wako unawachapa?
Watoto wangu nyumbani siwachampangi, lakini kuna ile threat ninawambia nitakupiga teke ufike huko kwa babako huko nini, huko Uluyani huko na hautarudi.
Baba watoto alirudi Kenya?
Ah, yuko huko huko.
Bado kwa Uingereza, eh?
Ni bado huko Uingereza.
Ah, okay.
But ile threat ile
Lakini mbona wazazi wao wana tabia ya kutukana watoto na baba zao?
Ah, hiyo I think ni Waafrika.
nitakuchapa teke moja ufike huko kwa baba yenyu huko huko kwa Waluya.
Alafu unajua sasa kama matusi za warning ya Kenya na huko ni tofauti. Huko huwezi unaona mama yangu ataniambia wewe nitakutandika nikuue. Huko huwezi mwambia mtoto ati I'll beat
Ah, huwezi, huwezi.
Yeah.
you and kill you.
Ai.
Yeah.
Polisi wako nje. Lakini hapa ni si normal.
It's normal.
Nitakunyonga.
Nitakuflash. You know.
Huwezi ambia mtoto utamnyonga. Hapa kumnyonga ni kawaida. Huko mnyonge polisi nje.
Yani, lakini you know this is how our children are raised.
Yes.
Na nafikiri ndio inakupatia hata unakuwa na thick skin.
Kabisa, kabisa.
Sikiza, unajua tunaongelesha Kiswahili na macho, nakwambia we ngoja tu tufike nyumbani. Because unajua wanajua, hata watasema mommy why are you doing this to me?
Yeah.
Alafu wana shout ndio hao watu wengine wasikie.
Wazungu wasikie.
Usikie.
Wewe unamwambia tu we ngoja tu tufike nyumbani.
Mi kuna siku moja mtoto wangu na anajua Kiswahili vizuri sana, but alikuwa around 4 years.
Yeah. Yeah.
Akafanya ujinga pale kwa train, kwa transport.
Yeah. Yeah.
Sasa nikamwambia na Kiswahili, alafu ananiambia na Kizungu, "Oh, mommy, what do you mean?" Na mimi nikacheka nikamwambia
Hata naona vile unacheka.
nikacheka nikamwambia, "Oh," tena nikasema na Kiswahili, "Haujui, usijali, tukifika nyumbani utajua.
Utajua. Utajua ujui.
Aha, utajua." Alafu tena akasema na Kizungu, "Oh, it's okay mami, I actually understand." Alafu sasa na mimi nikasema na Kizungu, "Oh, she understands." Nikamwambia wale watu wote wale walikuwa wanaangalia hapo ni kama wanacheka ati, nikamwambia, "Oh, she understands."
Yeah. Yeah.
Na nikanyamaza.
Okay.
Akaanza kuniambia, "Pole mami, pole."
Yeah.
Ha, nimwambia kwa sababu tukiwa nje, that's what tunawafunza Kiswahili. Tukiwa nje tunawawarn na Kiswahili.
Mnaweza kucommunicate. Usiniletee Uingereza.
Don't wanasema mwacha mila
Ni mtumwa,
Ni mtumwa.
nakwambia.
because if usipofanya hivyo, government, serikali itawachukua, na unajua inawachunga sana. Ukizaa mtoto Ulaya si wako, mtoto ana belong to the queen.
Lakini tena wakichukuliwa wanaharibika kushinda kama wangekuwa na wewe.
Ehe. Yeah.
Na wewe, yeah.
Unaona? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuchunga mtoto wako kama wewe.
Kama mama
Hakuna.
Hakuna.
kweli kweli
Hakuna mtu anaweza kusema ati ye ni better parent kushinda parents wa huyo mtoto, either baba ama mama
kabisa. Wewe ndio uko na self, uko na best interest za huyu mtoto kabisa.
za huyo mtoto, si government.
Yeah.
Government ndamchukua tu kwa sababu, oh, hawataki ati umpige, ati umshautie. Watoto wale wakienda kwanza, wakitoka Afrika waende huko ni wajinga kabisa, kwa sababu sasa wanafika pale wanapata ati, oh, wanajisahau,
Yeah. Wanajisahau.
Okay, I have the right. This is my right.
oh, rights. Hii kitu rights imeharibu watu. Rights, wanaitia wazazi wao polisi,
Got my right.
What?
wanaitia wazazi wao polisi. Kwanza wa Kenya wanaita polisi, wanaambia you cannot touch me, you cannot sijui fanya nini nini. Alafu parent of course anasema, "Eh, kidogo polisi mlangoni."
Yeah.
Hata amefanya nini? My mom was beating me, my dad was shouting at me. Na sasa hata maybe hata hujampiga, ni ile unamwambianga kila saa sifanye hii, asifanye hii. Sasa ameona marafiki, wanaita polisi kila saa,
Anajisahau.
Na tena tunaomba Mungu sana because tumeona ni kama Waafrika hapa Kenya ni kama watoto wana copy.
wanachukuliwa kila saa.
Yeah?
Wanaiga sana.
Wanaiga sana hiyo tabia ya zamani tulikuwa na heshima. Siku hizi Kenya ni kama heshima imepotea, hata mtoto hawezi kusimamia mtu mzima. Hiyo ni observation yangu na Lydia. Na tumekuwa tukisema hivyo kila siku, wasikopi wazungu.
Okay. Yeah.
Please, kwa vile umesema mwacha mila ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Sisi wenyewe tuna manguo zetu nzuri nzuri hapa tunaweza jivunia. Wazungu hata kama ni jeans, hujui jeans ni nini. Wewe una kitambaa yako kanga, unabaki tu Mwafrika.
Yeah. Maadili ya Kiafrika.
Yes.
Masi, nije kwako, unafanya kitu gani? Unajipatia shule gani kule?
Mimi huwa nasaidia sana sana na domestic violence, mambo ya wanawake kupigwa, wanaume kupigwa. Na watafutia makao because kama watu wakipigana kwa nyumba lazima wanakuwa separated. Na lazima muhame hiyo nyumba, alafu nawatafutia private mahali mimi tu ndo najua.
Kwa sababu kitu ambacho uliweza kupitia.
Yes,
Kwani maisha ya ndoa yako ilikuwa vipi? Yaani umezungumzia kwamba ulikuwa unapigwa mpaka unalazwa hospitalini. Ilikuwaje? Ilikuwa kwa ukubwa wake ulikuwa ni upi?
Ilikuwa serious because unaona kama mtu anakupiga mpaka unalala hospitalini, umebleed, unaona, alafu inakuwa si mara ya kwanza anakunyonga, mara ya, unaona, alafu pia hiyo kimila hiyo hutaki kureport, lakini ikazidi. Mara ya mwisho ilibidi polisi wakuje kumchukua kwa nyumba, maanake ambulance ilikuja ikanichukua, ikanipeleka hospitalini.
What?
Na ukienda kwa hospitali lazima wakuulize what happened.
Ilikuwa mbaya hivyo?
Yeah.
Uliumizwa wapi?
Walinivunja mapua, macho na eye socket na plastic ndani.
Oh. No way.
Yeah. So that's why nilianza hiyo mambo ya domestic violence. Kanisani nasaidia wamama pia, maanake hata kanisani kuna shida hizo, alafu watu wanaficha. Kanisani tunafanya na bibi ya pastor, tunaenda from different different, tunaongelesha. Wengine wanakataa kuhama, inakuwa too bad. Kuna mama mmoja nilimwambia lazima you have to go because bwana amemtupa kwa stairs, ameshikilia mtoto, wameroll ile tu, Mungu alimsaidia hawakufa. Rafiki yangu mwingine tena nimemwambia umezaa mtoto, mtoto anachukuliwa because wewe unataka kurudi kwa huyo, kwa bwana.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna kitu yani ni Uafrika tu kwamba ndoa ni ya kuvumiliwa.
I think ni ya kuvumilia.
You do not necessarily have to enjoy.
Yeah.
Be there, endure.
No.
Okay?
It's no, that's not it. Because hata wewe mwenyewe
Till endurance do you part.
Yeah. Alafu pia tuko na hii mambo nyingi sana kuuse watoto. Ati ni kwa sababu nakaa tu kwa sababu ya watoto, nakaa kwa sababu ya watoto.
niko na watoto.
Sasa ukiuliwa, hawa watoto nini itawafanyikia?
Lakini wajua kwenye kipindi changu huwa mara nyingi nimeuliza wanawake wangu ni nini kinakufanya unaketi kwa ndoa? Mtu anakuambia Massawe, kwa kweli ni mtoto. Kwa sababu gani? Hata pale nilipo huyu mume hajaniruhusu nifanye kazi.
Yeah.
Sasa unajua kwanza hana ile uhuru wa fedha zake. Anategemea. Sasa anatokaje?
Anategemea.
Watoto wana lazima wasome. Alafu pili, unajua pia mikakati ya Kenya ni tofauti.
Sana.
Kwamba nimeolewa leo nikaachana na huyu mume, wale watoto hawatasoma, ndio halipi school fees sasa. Idara za watoto ndio zinafanya kazi, lakini kwa asilimia ngapi? Unafuatilia vipi? Kuna wakati mwingine unapata huyu mwanamume ana pesa hata kukushinda, so anakwenda kule mbele anahongana.
Yeah. Yeah.
So you're left, saying kwa kweli niko hapo kwa ajili ya watoto wasome.
Yeah. Yeah. Na hiyo ndio tofauti sasa ya.
Unajua in life, mi huambia kila mtu, in life we have a choice. In life we have a choice.
Absolutely true.
Yeah. So hata kama si lazima ukitoka utoke na watoto. Kama apigi watoto, yeye ni a good dad. Una understand? Unaweza respect yeye ni a good dad, utoke we peke yako. Kwa sababu mimi my problem is ukae ati unakaa kwa sababu ya watoto alafu siku moja akuue.
Akishakuwa nini itafanyikia watoto wako? Sasa hata hautakuwa at all kuangalia. Alafu walete bibi wa kambo. Bibi wa kambo sasa anataka kutreat watoto wako ni kama slaves. Hata shule sasa hawataenda. Una understand?
Yeah.
Unaona? Sasa huyo bibi wa kambo ndiye atakuja achukua watoto wako. Wewe sasa hata hauko. Lakini ukiseparate uende, at least uko mbali, bado unaweza kuchunga watoto wako. Bado unaweza kuona, hebu leo nikavisit mtoto wangu ama niwapigie simu mtoto wangu anaendelea aje, ama ukuje uchungulie uone watoto wako wanafanya vizuri, upigie baba yao useme, ah, mtoto ameenda jeneza kuongea.
Wako sawa.
Si lazima ndoa zote mkikosana mkosane vibaya. Sasa muzungu amuongeleshani, mnakutana kwa street mnapigana kwa uzuri.
Ah, ah.
Daddy tulipatana vizuri. Daddy tuachane vizuri. Unaona?
Wewe unazungumza na baba watoto wako?
Mi sizungumzi naye. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Watoto wangu ni wakubwa. Unaona? Watoto wangu ni wakubwa, wako na simu zao.
Ojo, do you watch Ojo?
Wako na simu zao wanaongea na babao. Sasa mimi sina need ya kuongea
Okay.
Yeah.
naye.
Na hawezi wakataza kuongea na baba yao.
Na mi siwezi kataza kuongea na baba. Lakini siku ile walikuwa wadogo, kwa sababu sisahau wametoka 11 years ago. Ile siku walikuwa wadogo, hiyo nilikuwa nazungumza naye. Kwa sababu nilikuwa nampigia nasema, oh, mtoto anataka kukuongelesha. Juu walikuwa hawana simu. Sasa ndampigia nimwambie, oh, ni aje, uko poa eh? Okay, mtoto anataka kuongelesha. Aongeleshe na watoto wote watatu, akishaongelesha nakata simu. Juu mimi sina haja ya kumuongelesha.
Other than simu huwa anakuwa anachukua muda wake kuwa na watoto wake. Do they meet?
No really. Si wale wawili, kwa sababu wawili ni wakubwa. Sasa hao hawana haja, wanasema, ah, si hatutaki hizi mambo za daddy, hatutaki.
Okay.
Lakini ule mdogo ni rafiki yake kabisa.
Bado uko attached na babake?
Attached, yes. So wanaenda wanaonana. Mimi hata saa zingine ananipigia simu ananiambia, oh mami, narudi late nyumbani kwa sababu namuuliza kwa nini? Oh, niko na dad. Sijawahi maisha yangu kukataza watoto wangu kuona babao.
Baba yao.
Na hiyo ndio makosa I think wanawake pia tunafanyanga. Ile umekosana na huyu, sasa una use watoto against it. Watoto wako innocent.
Yeah.
Regardless, watoto wako innocent.
Msilete vita vyenyu kati ya
Ata.
Watoto. Unless huyo mwanaume is abusive. Kwa sababu pia kuna wanaume wale nasikia wamelala na watoto wao. Huyo of course, huyo hata sijezi hata kumtaka karibu na mtoto wangu ever. Nikimwona nitamuua mwenyewe. Alafu kuna wale pia abusive wanapiga watoto, huyo ndio na understand. Lakini tu ile sasa ni mimi na yeye, vile wangu nilikuwa tu mimi na yeye tunapigana. Watoto, ye ni a good dad, hana maneno na watoto. Una understand?
Okay.
So kama watoto ni wachanga, nitaongea naye. But saa hii naongea naye nini? Sitaki pesa yake, hata sina haja.
Are you married? Umeolewa tena?
Ah, hapana.
Okay.
Anatafuta.
Ah, sitafuti, niko sawa tu. Ah, niko sawa.
Una ndugu free.
Ah, niko sawa.
Na ndugu yangu anaitwa Kelvin.
Haya, sikia. Hiyo hapo. 11 years, not small. It's high time.
Unajua vile makevo hufanya watu hii town.
Makevo.
Na anapenda kuolewa.
Na unajua tumesikia watu makevo wengi.
Harusi tunayo wengi.
Kevo na Brian, kimbia.
Oh, kwa that's why nephew yangu yuko hivyo eh. Kevo.
You know, you see?
Ah, nephew wangu. Anaitwa Kevo.
Kevo, Kevo, don't touch, can't touch.
Yeye ni hot, hot fire.
Okay, bwana sikiza.
Jamani, ndio tunamalizia kipindi. Sijui niwapatie fursa mzungumze Kiingereza, mtushtueni mende.
Ah. Sasa tunastua mende kivipi?
Okay, Mungu.
Wajua, Lydia akiniongelesha nilikuwa nafikiri, nikamuuliza, "You're Kenyan?" Yeah, I'm Kenyan. Ah, okay. So mbona uzungumzi tu Kiswahili? Alishtua mende.
Is it? Sisi labda kuwashukuru tu, in English, yeah.
Anyway. Yeah. Yeah.
Just to thank you particularly for inviting us. We really appreciate. We're very proud to be Kenyans living in the UK.
Yeah.
And I hope you'll invite us again. We have more topics to talk about Kenya here and the diaspora. And I'm sure there's so much we can work together just for the betterment of our country and our youths, because we really, really focus on the youths.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Edgar Wangulo, umeshika hiyo?
And
Nije kwako Lydia, maneno yako ya mwisho ni yapi?
Yeah. Just for advice as well, I would like to say that some people go to the UK or wherever, US, wherever they go to, and they forget back home, they forget their culture, they don't want to speak Swahili, they want to speak their mother tongue. Me, I'm a Luo, I still speak Luo, fluent Luo, I still speak Swahili, but yes, I like speaking English because I communicate with English in the UK when I'm going to school.
Okay. Ndio lugha yako, kwa hivyo inakuwa na, wajua, wanaambia mtu, kila mtu anajua Kiingereza, ile tu kwamba nyinyi sasa mko na uzoefu, manake ndio lugha mnazungumza
Exactly. Exactly.
Kila
kila
Yeah.
siku, yeah.
siku. Okay.
Yeah, because anytime I'm outside the house, It's English I use. But when I come to Kenya, of course I speak Swahili. I know Swahili. I teach my children Swahili, even though they don't speak it back, but they do speak Swahili.
Yeah. Yeah.
And all I want to say is every country, like they always say that, oh, Kenya this, Kenya that. But I always say that every country or every house has a toilet. It's just how clean your toilet is. And if your toilet is dirty, you cannot go and call your neighbor to clean your toilet.
True.
You clean your toilet yourself.
Yeah.
So as much as we can say that, oh, Kenya is like this, Kenya is corrupt, Kenya is this, even the countries, all those Wazungus countries, they are corrupt.
Wako na matatizo yao.
They have their own problems.
Okay.
So we as Kenyans, we should actually come together and try and clean our toilet.
Okay.
That's what I can say.
Okay.
Yeah.
Can we say, tell our children we're coming? So Lydia's children, Larissa, Denise, and Sinead.
Yeah, sure. Wanasikiliza online?
Watasikiza, we're coming home, and my children, Jack, Jermaine, and Jaden, mummies are coming home.
Okay.
Yeah.
Stop getting worried. We know they've been,
Wana wasiwasi, eh?
Yeah.
yeah, we know that they've been sending some, group messages.
Okay.
Wanaona alafu, we're coming home. Mungu yuko nasi, and we're covered by the blood of
Aya, amina,
Blood of
Jesus
amina, amina.
Jesus.
Christ. Yeah.
Amen.
Naomba mkifika pia mtujulishe kwamba mmeweza kufika salama, eh?
Tajilisha.
Yeah.
Yeah.